Tukiendelea kumweka sawa huyu bwana ili siku nyingine akija kuwasema salafi awe na adabu na ajue kwamba anazungumza na watu gani. Hazungumzi na watu mambumbumbu ambao wanajisemea mambo tu na kujiamulia tu. La, ni watu wamesimama sawa sawa katika misingi ya kiilmu. Kadhalika walillahi alhamdu, wameshika manhaji ambayo ni salim, manhaji ya salafu salih. Sasa katika makosa yake, kosa la nne, anasema hivi alipokuwa akisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema wa in taku siwa dhalik fasharrun tad'unaha an riqabikum. Ile hadithi hiyo hiyo hadithi yenyewe hiyo, asri'u bil janaza, kwamba lipelekeni haraka jeneza. Katika kipengele cha hadithi hiyo inasema hivi, in taku siwa dhalik, na ikiwa hilo jeneza mlilolibeba, na nakusudiwa ambaye yuko ndani ya jeneza yuko kinyume na hivyo, si mtu wa kheri, kwa sababu mwanzo imeanza kwamba intaku salihatan, akiwa ni mtu mwema basi hiyo ni kheri, mmemtanguliza katika kheri. Lakini akiwa ni muovu, yeye akasema fasharrun tadaunahu an riqabikum. Kwanza hapa ni tadaunaha, lakini hiyo tujalie ni sabqul lisan. Sikiliza tarjama yake sasa. Akasema hivi wa intaku siwa dhalik, na likiwa hilo jeneza ni kinyume na hivyo, maana si la kheri, fasharrun tadaunaha an riqabikum. Yeye akasema tadaunahu, asema basi ni shari ambayo mnaiweka katika mabega yenu. Yeye ndio tafsiri yake. Hem, tumsikilize
Na kama ni shari, kama sio mwema, basi fasharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari ambayo mnaiweka katika mabega yenu.
Shekhe. Nadhani mmemsikia bila shaka shekhe wetu huyu anasema hii basi ni shari ambayo mnaiweka katika mabega yenu. Sasa wewe shekhe, hiyo tafsiri umeitolea wapi ya kwamba mnaiweka katika mabega yenu? Hiyo maana yake tafsiri ya sawa ni basi hiyo ni shari mnayoitoa katika shingo zenu, na anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakuwa mmetoa shari mliokuwa mmeibeba kwenye mabega yenu, kwenye shingo zenu. Kwa maana ni shari hiyo mlikuwa mmejitwisha, sasa mwajitua nayo, kwa sababu an inatumika kupetuka kitu kwenda kwenye kitu kingine. Ndio maana usoma hadithi ukasema an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa maana kitu kimepetuka. Ndio maana mwenye Alfiya ibn Malik rahimahullahu ta'ala, al-Imam ibn Malik rahimahullahu ta'ala sema ala lilisti'la wa ma'na fi wa an bi an tajawuzan ana man qad fatan. Kwa maana an huwa inakusudiwa kuvuka, ukivusha kitu kwenda kwenye kitu kingine. Katika hurufu al-jar, katika babu hurufu al-jar, ndio wanachokikusudia hicho kwa yule mwenye kujitambua, mwenye akili. Kwa hiyo huwezi kusema fasharrun tadaunaha an riqabikum, hapo sema ni shari ambayo mmeiweka kwenye mabega yenu. Hakuna hicho Kiarabu. Ni shari mnayoitoa, mmeipetusha kutoka kwenye mabega yenu kuipeleka kaburini huko, mkaifukie huko. Kwa hiyo Kiarabu hicho ulichokisema tafsiri hiyo haipo shekhe. Kwa hiyo hilo ni kosa la nne la shekhe. Kosa la tano, asema hadithi imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqabru rawdatun min riyadil janna, kisha akasema waqad yakunu hufratun, akasema waqad yakunu hufratun min hufarin niran.
Imekuja katika hadithi kwamba alqabru rawdatun min riyadil janna wa qad yakunu hufratun min hufari niran, hufratun min hufari niran, hufratun min hufari niran.
Sheikh huyu anasema hivyo, Sheikh khiriji la Madina hilo ndiye mwenye makosa kama haya. Anasema kabri ni uwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kisha anasema waqad yakunu hufratun min hufari niran, na huenda likawa hilo kaburi ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, waliyadhu billah. Sasa shekhe, kwani hujui kwamba kana inakuwa ina ismu na habari yake? Hilo hulijui wewe? Yaani hujui, kwa sababu haya ni mambo ya mwanzo kabisa kwa watu wa nahwu, kwamba kana pamoja na tasarufati zake kuingia kwenye ikawa ni madhi au mudhari au amri, inakuwa ina ismu, kama sio tamu, kama ni kana naqis inakuwa ni ismu, au kana naqisa inakuwa ni ismu, ina ismu na ina habari yake.
Sasa hilo shekhe ulijui wewe, ulikuwa unatakiwa useme hivi, waqad yakunu hufratan, sio hufratun, waqad yakunu hufratan min hufari niran, ay waqad yakunu alqabru hufratan, kwa sababu alqabru hapa ndiyo ismu yakunu, ndio ismu ya yakunu hiyo, na hufratan ndio habari yake, kwa sababu hapa ulipokuwa hujaiona hiyo ismu imedhihiri, nadhani ndicho kilichokuchanganya hicho, lakini ismu yake ni dhamiru mustatirun taqdiruhu huwa. Kwa hiyo sawa sawa, kad yakunu alqabru hufratan min hufari niran, ndio maana paka afupisha kwa sababu ashakutajia alqabru rawdatun min riyadil janna. Uliposema waqad yakunu hufratun,
Waqad yakunu hufratun min,
ni kosa. Sawa sawa, kad yakunu hufratan. Hebu msikilizeni,
imekuja katika hadithi kwamba alqabru rawdatun min riyadil janna waqad yakunu hufratun min hufari niran.
bila shaka mmemsikia, hatumsingizii chochote hapa. Kwa hiyo huyu shekhe inatakiwa arudi akasome kabla ya kufanya da'wa, na usiwazungumze masalafi vibaya, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la sita, shekhe huyu katika maneno aliyokuwa akiyasoma asema fa idha mata faraqati ruhuhu jasadahu, fa idha mata faraqati ruhuhu jasadahu,
Fa idha mata faraqat ruhuhu jasadahu.
badala ya kusema fa idha mata faraqat ruhuhu jasadahu bila ya al, kwa sababu ikisha kuja dhamiri mbele, hii dhamiri ya ha uliyoiweka hii hautaki kuweka al tena. Al alif wal lam hapa ni mumtani'a, zinakatazwa kuwekwa hapo, zinazuilika kuingia hapo kwa sababu ushaweka dhamiri mbele. Ungetaka kuisoma kama ulivyosoma ungesema hivi faraqati ruhu, faraqati ruhu, pasi na ha ambayo ni dhamiri hii iliyoungana hapa, ilikuwa inatakiwa usiiweke. Sasa wasomaji Kiarabu cha wapi? Fa idha mata faraqati ruhuhu jasadahu, Kiarabu cha wapi bana? Hebu msikilizeni.
Fa idha mata faraqat ruhuhu jasadahu, anapokufa basi roho inakuwa imetengana na mwili wake.
Bila shaka mmemsikia. Huyu ndio Sheikh Abdul Wakil huyu, katika mashekhe ambao nasikia wanawasikiliza na wakizungumza jambo wana athar. Kwa sisi tunamjibu huyu kwa sababu ana athari katika jamii, anawaathiri watu wake. Sikasoma Madina, na sisi tunajua kwamba kuna watu wakishaambiwa fulani kasoma Madina ni khiriji huyo, kuisha habari yao, hata wadanganye vipi. Na pengine maneno tunayasema watu wakaja, oh, hasadi tu kadha wa kadha. Sio hasadi, tumweka sawa. Yeye mwenyewe ana hasadi. Kama ni hasadi basi wa kwanza mwenye hasadi yeye. Mbona wasema masalafi vibaya? Kamsemeni yeye kwanza. Asingejidhihirisha mbele za watu na ujinga huo aliokuja nao, kujidhihirisha mbele za watu afa akawatukana wale ambao si wajinga. Kadhalika kosa la saba, anasema hivi, alikuwa akisoma maneno katika kitabu chake akisema bila nafa, bila nafa. Hem, tumsikilize.
Bila nafa, na inaacha mwili ule hauna manufaa tena.
Bila shaka mmemsikia anasema bila nafa, anakusudia pasi na manufaa yoyote, kwamba kiwiliwili hicho kikibakia kwenu bila kukizika kitabaki bila nafa. Hakuna Kiarabu hicho Sheikh. Sasa ni bila naf'in, bila naf'in, pasi na manufaa yoyote. Wewe shekhe, wewe huko Madina ulikuwa wasoma nini? Sasa kwa nini wawatia watu ujingani ambao unawaita ambao ni masalafi, wawaita wajinga, kumbe mjinga wa kwanza wewe? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la nane, amesoma ibara asema yuqayyadu al-isra'. Mimi nimesikia kama yuqayyadu al-isra'i, lakini tuliache hilo kwa sababu sijalisikia vizuri, lakini ukimsikiliza kwa makini kana kwamba anatia kasra kwenye ain. Kama ni kweli sasa ni yuqayyadu al-isra'u, sio isra'i, bima idha lam yakun al-mauti, akasema hivyo, lakini hilo kosa pia nimelisamehe mimi. Asema idha lam yakun al-mauti fuj'atan, hiyo sawa, lakini huku nyuma mimi sio wale malengo yangu haya, nimeamua kuyasamea haya makosa kwa sababu inawezekana akajitetea ukusikia vizuri, sawa. Kisha akasema hivi yukhsha ayakuna ighma'in, hapo ndipo napataka mimi. Asema yukhsha ayakuna ighma'in.
Kwa hiyo yuqayyadu al-isra' bima idha lam yakun al-maut faj'a yukhsha an yakuna ighma'i.
Basi afadhali shekhe ungesema ayakuna ighma'un, Kidogo ukajitetea tetea. Sasa ighma'in hapa, hii jari inatafuta nini hapa? Kujarisha. Kwa nini umejurisha hamza hapa? Hebu tumsikilize.
Kwa hiyo yuqayyadu al-isra' bima idha lam yakun al-maut faj'a yukhsha an yakuna ighma'i. Na asema huu haraka huu unakadiriwa pale ambapo mauti haikuwa ni ya ghafla ambayo inahofiwa tusifanye haraka sana, huenda akawa amezimia. Mathalan mtu kagongwa au kapata ajali au labda ni ajali ya chochote, yani kifo kimekuwa ni cha ghafla sana.
Bila shaka mmemsikia hapa. Sasa hapo pana makosa matatu kama nilivyoeleza, lakini haya mawili tunayasamehe, sitashika hili moja. Mimi nadhani watu wa lugha wengine wameyabaini. Lakini sasa hapa sawa sawa ni yukhsha ayakuna ighma'an na sio ighma'in, Sheikh Abdul Wakili, kwa sababu hii ighma'an ni kama ile iliyotangulia, ndio ismu ya yakunu na dhamiri yake ni huwa, ambayo imefichwa hapa ni mustatir, taqdiruhu huwa. Kwa hiyo hapo pia umekosea, sio sawa. Hakuna Kiarabu hicho wala Mwarabu anayesema hivyo, labda Mwarabu asiyejua Kiarabu kama wewe. Kosa la tisa, ushekhe anasema katika Kiarabu alichokisoma alipokuwa anasoma kwenye kitabu alichokuwa nacho hapo, asema fayambaghi alla yudfana hatta yatahaqqaqu mautuhu bidhammi alqaf, hatta yatahaqqaqu mautuhu.
Fayambaghi an la yudfana hatta yatahaqqaqu mautu.
Shekhe sawa sawa ni kusema hatta yatahaqqaqa mautuhu bifathi alqaf, shekhe, kwa sababu hiyo hatta inanasibisha kitendo kinachofuatia cha mudhari'. Kwa hiyo sawa sawa ni hatta yatahaqqaqa mautuhu na sio yatahaqqaqu mautuhu. Kwa hiyo ni kosa katika makosa aliyokuwa nayo shekhe, yeye anachucha tu, hajali, aenda, alafu lengo lake kwenda kuwatukana masalafi huko. Kuwa na adabu wewe shekhe na mfano wako, tushawaambia sana, kuweni na adabu, msio mnaparamia masalafi. Katika makosa alionayo shekhe, kosa la 10, kwanza anasema qala Sheikh al-Islam, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala.
Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala.
Atuliache, tumemsamehe na pengine asigundue kosa liko wapi, lakini tuliache. Anasema hivi, fa innahu tajri alayhi ahkamu al-islami dhahiratan. Katika maneno anasema minal munakahatan, minal munakahatan.
Fa innahu tajri alayhi ahkamu al-islam dhahiratan mina almunakahatan.
Kwanza hapa kuna makosa mawili hapa kwenye minal munakahatan, tanwini za tafuta nini hapa? Alafu nani kakwambia kwamba hapa nasibishwa? Kwani wewe hujui kwamba mimi katika hurufu aljar sawa sawa minal munakahati, kwa sababu kuna alif na lam, basi tanwini zinakuwa ni mumtania, hazikubaliki, zinazuilika kule mwisho. Lau kama ungetaka kuweka tanwini kwa useme hivi min munakahatin na wala sio min munakahatan pia. Kwa hiyo kuna makosa mawili kwenye kipengele kimoja. Lau kama ungejua nafasi yako shekhe, usingetokana masalafi, sababu umejidhalilisha kwa kile ulichokifanya na kukosa adabu kwa wakosa adabu ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, ambayo kutwa nyinyi mwatukana na kuwapa majina mabaya mabaya. Na haya makosa yote ninayomkosoa na mkosoa ya dhahiri, kwa sababu ana makosa mengi sana huyu shekhe, mengi sana kwenye darasa yake hiyo, lakini nimechukua yale ambayo ni ya wazi, ambayo yanajulikana kwa mpaka watoto wadogo ambao wanaanza kusoma nahwu, waliosoma Jurumia wakaifanyia itqani, wakimsikiliza tunajua hapa shekhe hapa adanganya Waislamu hapa, hivi anavyosoma havipo. Ndio nilomkosoa haya khiriji huyu wa Almadinatu Nabawiyya harasaha Allah. Kosa la 11, shekhe anatuambia ametaja athar akainasibisha kwa Umar radhiallahu anhu, pamoja kwamba yeye anataja kwa maana alhasil, mimi nataka Kiarabu chake anachokisoma. Asema alana inqata'a, kisha asema inqata'atil wahyu, alana inqata'atil wahyu, hivi sasa umekatika wahi.
Ndio maana alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anasema alana inqata'at alwahy, wahi sasa ushakatika, wahi sasa ushakatika.
Sawa sawa shekhe ni inqata'a alwahyu, kwa sababu hiyo ni mudhakkar Na sio muannath. Kwa hiyo haiwezi kuwa inqata'at alwahyu, ni inqata'a alwahyu. Hem, tumsikilize.
Ndio maana alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anasema alana inqata'at alwahy, wahi sasa ushakatika, wahi sasa ushakatika.
Bila shaka mmemsikia shekhe letu huyu namna anavyofundisha kitabu chake hicho na kuwasema vibaya Ahlusunnati wal Jamaa kwa makosa kama haya. Tunaendelea na kosa la 12. Shekhe huyu alikuwa akizungumzia kwamba sisi kwa sababu tunahukumu juu ya dhahiri za watu, anasema madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la naqtuluhum alla yaqula an-nas anna Muhammad yaqtulu ashaba. Anasema anna Muhammad yaqtulu ashaba, yakaunganisha anna Muhammad yaqtulu ashaba,
Madha qala Rasulullah sallam la naqtuluhum alla yaqula an-nas anna Muhammad yaqtulu ashaba.
akatia sukuni hapa, au ndio hiyo sakin taslam, tia sukuni usalimike. Hapa hapa kuweka sukuni shekhe, lazima udhihirishe tanwini hapa. Tena hili jina ni mansub kwa sababu kumetangulia anna huko nyuma, na anna ni katika herufi zinazonasibisha jina. Kwa hiyo sawasawa ni kusema hivi, alla yaqula an-nasu inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Pamoja hilo la anna na kusamehe, maana amesema alla yaqula an-nasu anna Muhammadan, sasa inna Muhammadan. Sasa hii Muhammadan nilikuwa naitaka mimi, alla yaqula an-nasu inna Muhammadan yaqtulu ashabahu.
Madha qala Rasulullah sallam la naqtuluhum alla yaqula an-nas anna Muhammad yaqtulu ashaba.
Bila shaka mmeyasikia makosa. Nimenukuu haya 12 yatatosha kuonesha kwamba huyu bwana sifa ile aliyotupa sisi kwamba sisi ni majahili wajinga tusioelewa mambo, anayo yeye namba moja. Kwa hiyo inatakiwa yeye kwanza akajifunze ilmu ya kisheria, ajue ahkamu zake, ajue lugha ambayo itamsababishia kutafsiri vizuri maneno na kuyaelewa, alafu aje azungumze. Sasa hawa jamaa wana tabia moja, unaweza ukazungumza hivyo akamwambia kwani sijaeleweka maana yake? Kwani sijaeleweka? Hivi nikuulize swali, waweza kuja ukasoma Qur'ani hapo alafu sehemu ya fatha ukaitia kasra ukakubaliwa? Haiwezekani, kwa sababu Qur'ani ni Kiarabu na Kiarabu kina misingi yake, na kusoma hizi lugha hizi za fani ni ili ufikie malengo ya kujua Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe unatafsiri maneno ambayo hujui hata muradi wake, usomaji wake hujui? Wajisomea tu, wenda tu, wenda tu. Wajisema wenyewe wanasema hizo lugha za watu wabishi tu hizo, si kweli. Ndio maana mwazihitajia hizi lugha zahitajika. Sasa shekhe, nitakiwa ujirekebishe, usirudie kuwatukana masalafi, usirudie kuwatukana masalafi. Na tumwambia yeyote kwamba msiwe mnatukana masalafi, mkikaa vikao vyenu labda msijirekodi, mkijirekodi tukawasikia tutawajibu biidhnillah. Muda wa kuwa mnastahili kujibiwa kama wewe unavyostahili kujibiwa, kwa sababu nilipoambia wewe ni khiriji wa Madina, lazima tukujibu ili watu wajue kwamba huyu kwanza, huyu si mkweli katika madai yake, anawadanganya watu, lakini pia hiyo ilmu pia hana ya kuwasema wenzake. Fundisha unachokiweza, acha kuwashambulia masalafi na kadhalika. Tumuogope Allah jalla wa ala. Hakika hii da'wa ina maadui wengi sana, lakini imewatopea na imewashinda. Alhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na ndugu zetu ambao Allah hajawaongoza katika njia hii na manhaji hii sahihi, manhaji ya salafu salih, na Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi sote. Shekhe huyu amezungumza kwamba sisi hatujui manhaji, kumtoa mtu katika manhaji ni kumtoa katika Uislamu moja kwa moja. Hayo inshallah tutakuja kuyaona kwenye majlisi nyingine, na kwamba kwa nini wao wametoka nje ya manhaji hawa hizbiyuna hawa. Je, ni kama alivyodai kwamba ati kuzungumza jumla jamala, jumla jamala haikubaliki? Kwani ni kweli kwamba sisi tukiwatoa nje ya daira ya salafiyun kwamba nyinyi tumewasingizia, au kuna kanuni na dhawabiti ambazo ziko zinazotumika? Je, ni jumla jamala kama wanavyosema? Wanachuoni hawajazungumza mambo haya? Si kweli. Lakini kwa sababu nyinyi mmeamua kutetea yale mliokuwa nayo katika batil, ndio maana mwasingizia ahlus sunnati wal jamaa kila kukicha na kuwaita majina mabaya, na tutaona talbisa alizozifanya na kadhalika, kule kutoelewa anachokizungumza. Mara asema akiwa mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a tu, amesema mtu wa bid'a, lakini kumtoa mtu kwenye manhaji ya salaf hilo ni jambo la hatari kabisa. Sasa awaje mtu katika manhaji ya salaf alafu mtu wa bid'a?
Shekhe, mbona hueleweki wewe? Sasa hayo inshallah tutayaona katika majlisi nyingine. Leo tutaishia majlisi hii. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'a wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.